Zeruzeru ni ile hali ya mtu kuzaliwa akikosa madini ya melanin mwilini ambayo huwezesha kuwepo kwa rangi nyeusi kwenye ngozi. Jamii nyingi huamini hali hii ni laana na kupelekea wengi kuuawa na jamaa zao. Pia imeaminika kwamba viungo vya miili ya zeruzeru vinaweza kutumika kwenye ushirikina kutengeneza madawa ya kumfanya mtu tajiri. Basi hii ikapelekea biashara ya viungo vya zeruzeru kuimarika katika mataifa ya Afrika. Na kwa miezi ya hivi karibuni, taharuki imekumba miji ya Tanzania kufuatia mauaji ya kinyama ya zeruzeru ambao hukatakatwa na viungo vyao kuuzwa.
Maeneo yanakuwa hatarishi. Unakuta mtu unafanya kazi lakini kwa unakuwa na wasiwasi mkubwa kwamba labda kitatokea nini baadaye.
Hali imechafuka, hujui mwenzako anakuwazia nini. Mtu anaweza kukukamata akakujeruhi mara moja.
Hali hii huwapelekea kuathirika sana na mionzi ya jua ambayo huwapa uchungu mwingi na wakati mwingine kuwaweka katika uwezekano mkubwa wa kuugua maradhi ya saratani ya ngozi. Hulazimika kuishi maisha yao wakijikinga na miale ya jua.
Kwa hiyo utakuta hata kwenye shughuli za ujasiriamali zinatushinda, hasa kwenye ushindani wa kibiashara, kwa sababu kama leo kufanya kazi za jua kali hatuwezi.
Kutokana na hali yao, wengi wamedhulumiwa na hata kutengwa na jamii.
Unaweza kwenda ofisi ya mtu labda unaomba kazi, wanakuangalia tu kama vile sio binadamu kama wao.
Wengi wanatamani kusoma, lakini sasa unakuta namna ya uwezeshwaji kusoma vile unakuta labda ni mzazi hana uwezo ama anakuchukulia tu kama vile basi tu, lakini si kama yani anakuchukulia kama vile mtoto wa kawaida.
Pia wanasema kwamba serikali ya Tanzania, haswa idara ya mahakama, haijatilia juhudi kukabiliana na tatizo la mauaji.
Kama hukumu itakuwa zinacheleweshwa, watu kama wana mpango wa kufanya wanaweza kuzidi kuua albino zaidi.
Kufuatia changamoto hizi, zeruzeru nchini Tanzania wameunda chama cha kitaifa cha albino ambacho hutetea haki zao. Kimefanikisha kufunguliwa kwa hospitali spesheli mjini Moshi ambayo hutimiza mahitaji yao ya afya. Pia kimewawezesha wengi kujiunga na mipango ya elimu katika viwanda tofauti kama kushona fulana, nguo na kofia spesheli ambazo wao hutumia kujikinga na miale ya jua. Chama hicho kinaendelea kushinikiza kuwepo kwa siku ya kitaifa ya albino nchini humo ambayo itatumika kutetea haki zao na kuwawezesha kujiunga na wengine katika nyanja tofauti kujiendeleza kimaisha. Damaris Kitavi, KTN Leo.